Ebana, mnyama mkali Damini Ogulu almaarufu kama Burna Boy amezidi kuumiza kwenye tour yake huko nchini Ufaransa na kuzidi kuandika historia na kuvunja rekodi zake ambazo aliziweka yeye mwenyewe mwaka jana huko Ufaransa. Ebana, Damini Ogulu almaarufu kama Burna Boy ameweza kufanya sold out ya watu 20,000 kama unavyoona hapo. Hao ni watu 20,000 wanaimba, ana crowd ya watu 20,000 kauza mzee. Yes, Burna Boy mwaka jana tuliweza kuona alifanya tour yake huko Ufaransa na akaweza kufanya katika miji mikuu mitatu, hapa nazungumzia Paris, Marseille na Lyon. Na hizo zote aliweza kufanya kwenye arena za watu 2000, 2500, 3000 mpaka 3500. Na this time around kuanzia mwezi wa 8 Burna Boy alianzisha kitu chake ambacho kinafahamika kama Space Drift Tour Arena. Yes, anafanya tour kwenye arena zote huko Ufaransa, Uingereza na Marekani. Na ukiangalia kabisa Burna Boy kutokea nchini Nigeria, kuna msanii mwingine ambaye alikuwa ni Wizkid na anafanya Marekani. Wameweza kuumiza kinoma noma, lakini kwa upande wa Damini ama Burna Boy tumeweza kuona yeye ameweza kufanya sold out ya watu 20,000 katika arena ya Echo ama Echo. Yes, arena ya Echo ameweza kufanya sold out ya watu 20,000 na kuvunja rekodi yake ambapo aliweza kuiandika mwaka jana, ambapo aliweza kujaza watu 2000 na sehemu nyingine akajaza watu 2500, lakini jana tumeweza kuona amefanya sold out hapo hapo katika arena ya watu 20,000, yani kauza tiketi zote na watu wengine wakabaki nje ama watu wakakosa tiketi. Kwa maana hiyo ingekuwa arena inaweza kujaza watu zaidi ya 20,000, angeweza kuuza ama kuingiza watu zaidi ya 20,000. And of course kama unavyojionea kwenye video hapo, yes, hawa ni wazungu tu, hamna ngozi nyeusi, na kama ngozi nyeusi ipo basi ni chache sana. Burna Boy anazidi kuvunja rekodi zake ambazo aliziweka yeye mwenyewe na anafanya vizuri sana, kwa sababu ukiangalia kwa wasanii kutoka Afrika hamna mtu ambaye alishawahi kufanya hichi kitu ambacho anakifanya Burna Boy huko Ufaransa. Kwa hiyo yeye ndo msanii wa kwanza kutoka Afrika kufanya sold out ya watu 20,000 kwenye arena. Ya bana, hichi kitu kikileta kwa kibongobongo, tumeweza kumuona msanii Diamond Platnumz na Harmonize wameweza kufanya wao huko Marekani, lakini wao tu zao wanasema kwamba wanafanya kwenye club. So this time around tumeweza kuona wasanii wa Nigeria wanazidi kutupiga bao na wanazidi kutusanua kwamba tuwe na maidea, tuje na maidia gani na tuweze kufanya vitu gani. Bana, mimi naitwa Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Audiomack pia anapatikana kwa jina hilo hilo tu. Kitu cha msingi ni kwamba usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa. Itakuwa imekaa kizazi sana kusubscribe channel hii kama bado kunifollow mimi hapa Audiomack, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi ngoja nikuachie ule show za Burna Boy huko mbele. Yes sir. Bye bye.